Naam, a'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu yangu unanitazama hivi sasa, uliokuwepo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, nina huzuni kubwa ya kukujuza na kukutaarifu kwamba Sheikh Issa bin AL-AMUDY inna lillahi wa inna ilaihi rajiun amefariki, na hapa tupo katika mazishi Ilala Bungoni, na tunasubiria mwili utapowasili, maanake amefariki akiwa yupo hospitali. Ndugu yangu ananitazama hivi sasa, uliokuwepo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ikiwa tupo live kabisa mubashara, basi ndugu yangu naizidi kunifuatilia tukiwa tupo hapa Ilala Bungoni, kama unavyoona umma umezidi kukusanyika, kama umma ulivyozidi kujaa, viongozi mbalimbali wanazidi kufika. Kuwa mwanzo na mimi ili uweze kupata kujua zaidi. Walalika. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ikiwa tumepata taarifa ya msiba wa Maalim Issa bin AL-AMUDY, tukiwa tumewasili Ilala Bungoni, mtaa wa Bungoni wa AL-AMUDY, katika mazishi, umma ukiwa umefurika wakiusubiri mwili wa Maalim Issa ufike kutoka hospitali ya Amana. Na ndugu yangu uliokuwa unaniangalia hivi sasa, ikiwa tupo live kabisa mubashara bila chenga, umma ukiwa umekusanyika mkubwa zaidi na watu wakiwa wamezidi kufurika na vilio vikiwa vinazidi kuendelea, pamoja na viongozi mbalimbali wameshaanza kuwasili katika mazishi haya. Kuwa na mimi unitazame mwanzo mwisho. Kumbuka ni ndugu yako mtangazaji Saddam Athman Muhammad, na chaneli yetu pendwa ni AL-AMUDY TV. Naam, na umma ukiwa umeendelea kufurika na ratiba inatoka kwamba mazishi itakuwa ni siku ya kesho ya tarehe 30 baada ya salatu dhuhuri. Naam, basi kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, ndugu yako mpendwa Saddam Athman Muhammad, na chaneli yako hii AL-AMUDY TV. Na Sheikh Issa bin AL-AMUDY, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake, amin ya rabbil alamin. Naam, viongozi wakiwa mbalimbali wamefika wakizidi kujadiliana mambo mbalimbali kuhusu mazishi. Wa liqa.
Mwalimu Issa hakuwa mtu wa nyuma, alikuwa mtu wa mbele, akifanya khidma katika hospitali ya Amana, akiwasaidia wagonjwa. Na Mwalimu Issa akawa ndio mshika fedha zinazochangwa kila Jumapili kwa ajili ya hospitali ya Amana. Mwalimu Issa AL-AMUDY alisilimu kijana mmoja, alikuwa Mkristo yule kijana. Baada ya kusilimu akatokea matatizo ya Uislamu wake, lakini alhamdulillah tukafanikiwa, familia ikakubali kama ni Muislamu azikwe Kiislamu. Nimemuomba Mwalimu Issa aongoze msafara huo mpaka kule Kimamba kwa ajili ya maziko. Mwalimu Issa alikubali. Aliniambia nenda kaniagie nyumbani kwa mke wangu, mimi nakwenda. Alipofika kule nilipigia simu akaniambia kuna utata hapa, wamekubali azikwe lakini wanataka azikwe katika makaburi ya familia ya Kikristo. Nikasema la basi, hapana ubaya, madamu atazikwa Kiislamu acheni azikwe. Mwalimu Issa alikuwa mwepesi sana. Hakuna nyumba yote hapa Ilala ifike una tatizo ila utamkimbia Mwalimu Issa, na Mwalimu Issa atakuwa tayari kutoa msaada. Mwalimu Issa ndio muoshaji mkubwa pale katika msitu wetu pale, tuna watu wanaosha maiti, lakini muoshaji mkubwa anayeosha maiti ni Mwalimu Issa AL-AMUDY. Lakini leo pia naye ataoshwa. Mwalimu Issa AL-AMUDY toka namfahamu mimi, alikuwa ni mtu ambaye mngetofautiana kidogo, baada ya muda mnaelewana. Alikuwa ni mtu wa ikramu sana. Familia ngapi za watu zinafuturu hapa Ramadhani kila mwaka? Hata ulemavu wa macho mimi ambaye nawasomesha mimi kupitia ndugu yetu Bwana Haruna Mei. Kuna bwana mmoja kutoka Uingereza, ni Bangladesh, alileta sadaka yake. Sadaka yake ilikuwa inasimamiwa na Mwalimu Issa AL-AMUDY kila siku ya Jumatano, wale walemavu wa macho wanapikiwa chakula hapa AL-AMUDY. Naamini ukipata habari ya msiba wa Mwalimu Issa watalia sana. Hakuna nyumba yote ambayo ina jambo alafu Mwalimu Issa akawa si mstari wa mbele, iwe ni jambo la harusi la furaha au ni jambo la huzuni. Tumekuwa naye msikitini kwa muda mrefu sana kama kiongozi wetu msikitini, wala tupata kuona tofauti ya aina yoyote. Mwalimu Issa alikuwa haingii katika magomvi hata kidogo. Magomvi ya misikiti misikiti, kugombea pesa alikuwa hafanyi. Mwalimu Issa pamoja na namna alivyokuwa, alikuwa ni mtu ana kanaa sana kimaisha. Alikuwa si mtu wa kuwafatafata watu na kuwaombaomba watu. Yeye anadarasisha, anafundisha. Kama mtu atamletea chochote, yeye anakipokea na kuridhia. Basi. Alikuwa si mtu wa kuhangaika hangaika na kupita pita na kulalamika.
Alikuwa mtu mwenye qanaa, anaridhika na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa. Kwa kweli tumefiwa na mtu mkubwa sana. Pengo lake litachukua muda mrefu sana kuzibika. Watu kama Mwalimu Issa ni watu wachache sana duniani. Tumeondokewa na mtu mkubwa sana. Ndio maana nasema ndugu zangu, kama kuna mtu atalia, mwacheni alie. Kama kulia kwa ajili ya Mwalimu Issa, alie kwa ajili ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana analia alipofiwa na mtoto wake Ibrahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, ma hadha, nini? Akasema, innal aina tadma, macho yanatokwa na machozi, moyo unahuzunika. Wala naqulu illa ma yurdi rabbuna, wala hatusemi ila yale yanayomridhisha Mola wetu mlezi. Wa inna bifiraqi Ibrahim la mahzunun, kwa hakika kifo cha Ibrahim kinatuhuzunisha. Nasi pia tunasema moyo unahuzunika, macho yanatokwa na machozi, wala hatusemi ila yale yanayomridhisha Mola wetu. Kwa hakika kifo cha Mwalimu Issa AL-AMUDY kinatuhuzunisha. Ni huzuni kubwa sana Ilala na nje ya Ilala. Mwalimu Issa AL-AMUDY nyote mnafahamu misafara kutoka Kondoa inakuja hapa kwa ajili ya hadhara za Maulidi, anawakaribisha hapa kwa moyo mkunjufu sana, wanakula, wanalala. Mwalimu Issa AL-AMUDY anafunga safari kwenda mahala mbalimbali kwa ajili ya mambo ya dini. Tunamfahamu kwa muda mrefu Mwalimu Issa, kinachomshughulisha ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke mahala pema. Mwalimu Issa AL-AMUDY alikuwa haji, amehiji. Mzee Ndege wa hapa Ilala Bungoni alipofariki, alitafutwa mtu wa kwenda hija kwenda kumhijia Mzee Ndege, akateuliwa Mwalimu Issa AL-AMUDY, akaenda kumhijia. Alikuwa ni mtu wa watu sana, akiheshimiana sana na mheshimiwa, akiheshimiana sana na viongozi. Mwalimu Issa watu wazima kwake na watu vijana wote walikuwa ni marafiki zake. Na alikuwa pia na utani na mheshimiwa Zungu. Mwalimu Issa alikuwa ni mpenzi wa Yanga, mpenda sana Yanga. Mheshimiwa hapa ni Simba, wakitaniana sana, friendly kabisa, kirafiki sana. Mwalimu Issa alikuwa mtu mwema sana, alikuwa mtu wa kheri sana. Ukienda upande wa kina mama, nyote mnasikia kina mama wanavyolia. Mimi msiba wa Mwalimu Issa umenistua sana. Mtu wa kwanza kunipa taarifa ni Kicheba. Kaniambia Mwalimu Issa amefariki, mimi sikuamini. Nikamwambia jana Mwalimu Issa ameswali tarawih hapo Bungoni. Jana ameswali tarawih. Alikuwa mzima, qadar Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke mahala pema. Mwalimu Issa alikuwa binadamu, sio malaika. Yale mazuri aliyofanya Mwenyezi Mungu amzidishie, na yale makosa aliyofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe. Jambo la mwisho nathibitisha, Mwalimu Issa alikuwa mtu mwaminifu sana. Mwalimu Issa mpe fedha, mpe hata milioni, Mwalimu Issa hawezi kuchukua hata kidogo. Mwalimu Issa kuchangisha fedha pale za wagonjwa anazihesabu yeye, wala hakuna kinachopungua. Mwalimu Issa mkabidhi chochote. Mwalimu Issa hawa wanaochinja mbuzi, hata kama ni katika Idi kubwa, kabla ya siku moja, kabla ya siku yake yeye, ya idi yake kitaifa, Mwalimu Issa alikuwa akichinja hapa kwa niaba ya watu hawa. Alikuwa hana chuki za kimadhehebu hata kidogo. Kusema bana nyie watu wa leo mnaletea mbuzi, la la la, hapana. Mwalimu Issa alikuwa anachinja mbuzi. Isitoshe amemwezesha binti yake jana Ansar Sunna, kijana wa Kisunna. Alikuwa ni mtu anapenda watu wenye ilmu, watu wajuzi, mashekh, wasomaji wa Qur'ani. Ndio maana Ustadh Masud Adam kashindwa kusoma kwa sababu ya mahaba ya Mwalimu Issa AL-AMUDY, namna alivyokuwa Mwalimu Issa AL-AMUDY.
Kama siku tano tumekaa wote huko chuoni tunazungumza naye.
Sema siku tano zilizopita walikuwa naye pamoja hapo wanazungumza. Mimi kabla sijaumwa nilikuwa na mimi nilikuwa ndani, jamani, niombeeni dua. Nilikuwa na homa, mnaona hata alama za homa hapa. Nimetoka leo. Leo ndio nimetoka ndani leo. Baada ya kusikia habari ya msiba wa Mwalimu Issa, nikasema hapakaliki ndani baada ya kifo cha Mwalimu Issa.
Nimetoka kwa shemeji yangu Sheikh Konsai, kaniita yeye hapa, tumekaa na ananionyesha ule kama Chadema mwingine yuko.
Naam.
Anaambia msikilize, anasoma Qur'ani kashika msahafu hapa, tumesimama. Watasema kina Muhammad hao kina Chekibudi hapa. Akanambia uje uftari hapa jioni, nikamwambia nitakuja. Brother Walidi akanizuia, akanambia huwezi kuwahi saa hizi iftari huku. Nikampigia tukaongea, nikamuomba na radhi, akanambia basi sawa, lakini ufanye tuonane. Nikamwambia sawa.
Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Juzi hapa tulikuwa na kisomo hapa cha Sheikh al-Islami. Tulikuwa na hauli Sheikh al-Islami. Mwalimu Issa alikuwepo hapa. Mimi nimekuja nikamwona Mwalimu Issa. Nilikuwa nimetoka mbali, nikampigia simu nikamwambia Mwalimu Issa anakuja, nitawahi. Nikaja hapa nikawahi. Kipindi kile afya yake ilikuwa sio nzuri nzuri kidogo. Lakini alhamdulillah tulikuwa naye hapa. Na futari hapa amefuturisha hapa mwezi 22 hapa. Tulikuwepo hapa tulikuja kufuturu mimi hapa. Ingawa nilichelewa kidogo lakini nilikuja hapa. Kwa Mwalimu Issa tunataraji familia AL-AMUDY itaendeleza kama alivyosema Shekoli, yale yanayofanyika hapa kusomesha, kudarasisha, familia AL-AMUDY iendeleze mambo haya. Kumwezi Mwalimu Issa alivyoendeleza haya mazuri aliyofanya Mwalimu Issa AL-AMUDY. Ana mazuri mengi, ana kheri nyingi. Na kila mwezi mtukufu Ramadhani Mwalimu Issa anasimamia hapa Qurani. Sisi msikitini kwetu tumeacha darasa la asri kwa sababu ya darasa la AL-AMUDY.
Mimi nilikuwa mwalimu wa mwanzoni kabisa kudarasisha hapa, Sheikh Hassan Manzi pia, Ustadh Juma pia. Walimu wengi wamepita hapa. Mwalimu Issa anatafuta mwalimu kila mwaka aje asomeshe adarasishe hapa. Walimu wengi wamepita hapa kusomesha, kudarasisha. Alikuwa ni mtu wa ilmu, alikuwa anapenda elimu, anawapenda pia wanachuoni. Hata kama wanachuoni wametofautiana naye, Mwalimu Issa alikuwa akiwapenda madamu ni wanachuoni. Na Yusuf alikuwa naye Sheikh Qasim Juma, Sheikh wangu mimi. Sheikh wa aina yote alikuwa akimpenda. Hata kama akiwa ni Ansari Sunna, madamu ni Sheikh alikuwa akimpenda. Sheikh Said bin Musa anayetunga vitabu, mwanafunzi Sheikh Abdullah Saleh Farsi, Sheikh Qasim Juma alikuwa akimpenda sana yule bwana, pamoja na kutofautiana naye. Na ndivyo tunavyotakiwa kwa Waislamu, ndugu zangu, sote tupendane pamoja na ikhtilafu ndogo ndogo hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke mahala pema. Mazuri aliyofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie, makosa aliyofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz anhu ya rabbal alamin. Ya Allah, tunashuhudia kwa Mwalimu Issa alikuwa mtu mwema ya Allah. Ya Allah, tunashuhudia Mwalimu Issa alikuwa mtu wa kheri ya Allah. Ya Allah, tunakuomba usikatize dhana zetu kwake ya rabbal alamin. Ya Allah, msamehe makosa yake ya Allah. Ya Allah, muingize peponi kwa rehema zako ya Allah. Ya Allah, litie nuru kabri lake ya Allah. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi. Alhamdulillah. Samahani kidogo na.
جلالي الله، حسبنا الله ذو الجلال، حسبنا الله ذو الكمال، الله ربنا الله ذو الجلال، حسبنا الله ذو الجلال، الله حسبنا الله ذو الجلال، حسبنا الله ذو الجلال، الله حسبنا الله ذو الجلال، الله حسبنا الله ذو الجلال، يا الله يا الله حسبنا الله ذو الجلال، حسبنا الله.
ذو الجلال، حسبنا الله ذو الكمال، الله الله حسبنا الله ذو الكمال، الله ربنا الله ذو الجلال، حسبنا الله ذو الكمال، الله.
Naam, mwili ukiwa tayari umeshawasili pale Ilala Bungoni Madrasatil Al-Amud, na watu wakiwa wamezidi kukusanyika na kufurika. Basi siku ya leo ya tarehe 29 mwili ushaingia baada ya salatul maghrib, na kesho baada ya salatu dhuhuri inshallah biidhnillah tutaenda kumpumzisha shekha letu Issa bin Al-Amudi kutoka Ilala Bungoni Madrasa wa Al-Amudi. Tumepoteza nguzo kubwa sana sana, wallahi alazim. Mungu amlaze mahali pema peponi ya Rabbi. Allahumma thabbitna min alqawli thabit ya Rabb. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanahum fil janna ya Rabb. Shekhe letu Issa bin Al-Amudi ametutoka, ndugu zangu Waislamu, na wajuze kwamba kesho ndio pitakuwepo na mazishi yake saa 7 mchana, na ugeni utakuwepo ni mwingi zaidi mida ya salatu dhuhuri. Wa ala liqa.